أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى في كتاب العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو الذي خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. إخوة الإيمان والإسلام، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam, hutuba yetu ya leo itakwenda kulenga moja kwa moja katika mada inayosema kuthibitisha habari kabla hujazisambaza kwa wengine. Watukufu wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala ametupa neema nyingi sana, na katika neema ambazo Allah akatujalia, miongoni katika neema zake ni al-lisan, ni ulimi. Sasa huu ulimi unatakiwa uutumie vizuri katika kuzungumza mambo yaliyokuwa ni mazuri, wala usiutumie ulimi wako katika kusambaza habari zilizokuwa sizo. Ndio maana Allah akasema, alam naj'al lahu ainain, hivi mimi sijakujalieni macho mawili, walisanan wa shafatain, na nikakujalieni ulimi na ndimi mbili, wahadainahu najidain. Lakini si hilo tu, nikakuongozeni katika njia mbili. Sasa ni juu yako, imma shakiran wa imma kafuran, ni juu yako kuchagua kukufuru au kushukuru. Watukufu wa Kiislamu, Allah akatupa neema ya ulimi, na ndo topiki yetu tukozungumzia leo katika khutba. Ulimi huu umepewa kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kheri, mambo yalokuwa mazuri. Ulimi umepewa kwa ajili ya kuutumia katika mambo yalokuwa mema, sio ulimi huu ukawa unautumia kwa ajili ya kufitinisha watu au kwa ajili ya kuchukua habari bila ya ushahidi ukapeleka katika sehemu nyingine. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema katika ulimi wako, katika macho yako, katika mwili wako mzima, siku ya Kiyama hivyo viungo vyako vitakwenda kutoa ushahidi mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja aya, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa alladhi khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Watu siku ya Kiyama watasema kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini umetukalia ushahidi leo? Ngozi itasema qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ngozi itasema ametusemeza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye anasemeza kila kitu. Wa huwa alladhi khalaqakum awwala marra, na yeye Allah ni yule ambaye kakuumbeni mara ya kwanza. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye Allah tabaraka wa taala mtarudi. Kama Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa kusemesha kiwiliwili chako, iweje Allah tabaraka wa taala awe hana uwezo wa kukufufua baada kuwa wewe umeshakuwa maiti? Ndio yule mmoja kafiri alizungumza maneno ya ajabu sana katika Suratul Maryam. Akasemaje? Akasema hivi, mimi nikifa ndo nitafufuliwa kweli? Asa Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Maryam, Waqala al-insanu aidha ma mittu lasawfa ukhraju hayya awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Maulama wamekhtalifiana jina lake huyu alozungumza maneno ya ajabu. Waqala al-insan, mwanadamu alisema, aidha ma mitu, hivi mimi nikifa, la saufa ukhraju hayya, ndo kweli naweza nikafufuliwa nikiwa hai. Ikhtalafa alulama, maulama wamekhtalifiana anaitwa nani alisema maneno haya. Ukija katika msafu wa Ibn Kathir anasema jina lake anaitwa Asi ibn Wail, lakini ukija katika msahafu wa Safwatu Tafasir wanasema maulama jina lake anaitwa Ubayya ibn Khalaf wa huwa asah, na huyo Ubayya ibn Khalaf ndo lenye nguvu jina lake, ndo alosema maneno haya. Waqala al-insan, hivi mwanadamu alisema, aidha ma mitu la saufa ukhraju hayya, hivi mimi nikifa naweza nikafufuliwa. La saufa ukhraju hayya, katika lugha ya Kiarabu wanasema hii lamu ni lamu almubalagha fil inkar, ndio naweza nikafufuliwa nikiwa hai. Awala yadhkuru linsan, hivi kweli mwanadamu hatambui anna khalaqnahu min qabl, kwamba sisi tumemuumba yeye kabla ya hapo, walam yaku shay'an, na kulikuwa hakuna chochote, tukamleta yeye min adami ba'da alwujud, tukamleta mwanadamu wakati ilikuwa hayupo na sisi tukamfanya kuwa ni yupo. Je, Mwenyezi Mungu aweze hili ndo asiweze kukusemeza weye mwili wako? Ikhwata al-imani wal-Islam, Uislamu unatukataza sisi kuchukua habari za watu bila ya ushahidi, habari ile ikiwa ni ya kweli au ikiwa si ya kweli, halafu zile habari ukaanza kuzisambaza bila ya kupata suluhisho yake iliyokuwa ya sahihi. Anasema Allah tabaraka wa taala, kama ikiwa mtu atakujieni akikupeni habari yoyote, ima ni ya kweli ima si ya kweli, tufanye research hapa, tupekue, halafu ukishapata ushahidi ndipo uanze kusambaza habari hizi. Ikiwa habari hizi ni shabakati internet katika masala ya mitandao ya kijamii, ikiwa ni habari ni katika jamii yenyewe, usitake kukurupuka kuchukua habari from nowhere na kuzisambaza bila ya ushahidi. Qur'ani inasemaje? Ya ayyuhal insanu ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloshika imani iliyokuwa ya kweli. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlopata imani thabit. Idha ja'akum fasiqun binaba'in, akikujieni mtu na habari yoyote, lakini huyu mtu ni muovu, mtu ambaye fasiku kabisa. Akikujieni mtu na taarifa yoyote, fatabayanu, pekueni kwanza, msichukue tu maneno halafu mkaanza kuyasambaza. Uislamu hautaki. Idha ja'akum fasiqun binaba'in, akija mtu yoyote muovu na taarifa yoyote, chunguza kwanza. Fatabayanu, fanyeni research, fanyeni bahthi hapa, kabla an tusibu qauman bijahala, kabla watu wenu hawajafikwa na ujinga, halafu baadaye kushajua kwamba hili jambo silo, ukaanza kujuta. Watukufu wa Kiislamu, tufanyeni research katika maneno ambayo tunapelekewa, ikiwa ni taarifa ndizo au ni taarifa zilizokuwa ni sizo. Ikhwata al-imani wal-Islam, watukufu wa Kiislamu, siku ya Kiyama atasimama Allah tabaraka wa taala na mja wake, watazungumza mja na Mola wake min ghairi tarjaman, pasi na mkalimani, laisa bainahu wa baina Allaha man tarjama, hakuna baina yake yeye Mwenyezi Mungu na mja kati na kati hapa mtu mwenye kufanyia translator akawa anazungumza kwamba Mwenyezi Mungu hajui nini anakizungumza mja wake. Hiyo ni siku nzito sana. Hasa wakati unasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na we kazi yako huku ni kufitinisha watu, ni kuchukua maneno kupeleka huku na huku bila ya ushahidi. Hiyo ni siku moja nzito sana mbele ya Allah Tabaraka wa taala. Ikhwata al-imani wal-Islam, maulama wanasema mtu mwenye kuchukua taarifa bila ya ushahidi, akawa anachukua maneno hapa anapeleka pale, hapekui wala hafanyi research, na yule anaopelekewa maneno na yeye anachukua kifua juu, presha juu kwa juu, anakuja akakutukana. Anasema maulamaa kwamba hili jambo linapelekea kama ni fitina, kwa sababu unapochukua maneno bila ushahidi ukampelekea mwenzako, na yule akiyasema bila kutafuta suluhisho, by the way, pale kati na kati panapatikana matatizo makubwa, na ndio maana watu wanakuwa wanagombana, wanahasimiana kwa sababu ya maneno yalokuwa sio. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tadkhulul jannata qattatun, haingii peponi mtu ambaye ni mbea na mtu ambaye anachukua maneno bila ushahidi na kusambaza. Hii ni katika sifa ya umbea. Ikhwatal imani wal Islam, tumwombe Allah tabaraka wa taala atupe mwisho mwema na atujalie kauli thabiti wakati wa kuzungumza. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay' wa huwa alladhi khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikrin hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Ud'u Allaha ta'ala wa antum muqinuna bil ijaba. Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faya ibadallah, ikhwatal imani wal islam, tunaendelea na hutuba inayosema kuthibitisha habari kabla ya kuzisambaza kwa wengine. Waislamu tunatakiwa tuwe ni watu ambao wenye kupokea taarifa, lakini zile taarifa kabla hatujazifikisha kwa wengine tuwe na ushahidi. Tuwe na ushahidi kwa yale ambayo tunayazungumza. Ikiwa hatuna ushahidi, basi tutakuja kujuta baada kuwa sisi tushajua taarifa yake kwamba hii ni jambo la kweli au si la kweli. Muislamu anatakiwa daiman kila wakati awe anazungumza maneno yalokuwa ya kheri. Hiyo ndo sifa ya mu'min, kama ilivyokuja katika aya katika Suratul Ahzab. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlokuwa na imani ya kweli. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlopata imani thabit, ittaqillaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, waqulu qawlan sadida, na muzungumze maneno yalokuwa mazuri. Sisi leo kila mmoja hapa anafahamu na kila mmoja na hali yake alokuwa naye. Kila mtu analalamika maisha ni magumu, lakini kama tutadumu na kumcha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, Allah kaahidi ataturuzuku. Lakini si kumcha Mwenyezi Mungu na tukadumu na kaulu njema, tukawa ni watu tunazungumza maneno yalokuwa ni kheri, hatuna uongo na ubadhirifu kati yetu, basi Allah anatuahidi, anasema yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeni matendo yenu. Tukiwa ni wakweli katika mazungumzo yetu, na ikiwa si wanafiki katika mazungumzo yetu, na tukiwa ni watu ambao si wenye kufitinisha wengine, yuslih lakum a'malakum, Allah atakufanyeni vizuri matendo yenu. Lakini si hilo tu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Watukufu wa Kiislamu, tumcheni Allah tabaraka wa taala na tujitahidi kuzungumza maneno ya kheri.
Ili Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala apate kututengenezea matendo yetu na apate kutusamehe makosa yetu. Nimalize kwa habari moja. Kama miaka miwili mitatu iliyopita nyuma, niliingia katika ishabakati internet, masala haya ya mitandao ya kijamii, nikakuta klipu ya Sheikh Abdurrahman As-Sudais, imamu wa Maka. Na tunafahamu Sudais ni imamu wa Maka, ni mashhur fi kulli makan, yani ni mtu ambaye anafahamika kila sehemu, hakuna mtu ambaye hamjui. Baada ya kuingia katika mtandao nikakuta maneno ya Kiarabu yameandikwa kwamba Abdurrahman As-Sudais, imamu wa Maka, tena ni mkuu, amefariki dunia. Baada ya kuipata ile klipu, mimi sijakurupuka na mimi nikaanza kuisambaza katika grupu na mitandao, la, nikampigia sahibu wangu nikamwambia kuna moja mbili tatu, kulikoni? Akanambia hiyo video na mimi nimeiona kadhalika kama ulivyoiona wewe, lakini nimeingia katika mitandao nikaangalia hasa, kumbe hii ilikuwa ni propaganda tu anazushiwa huyu. Hasa na mimi jenga liichukua nikaanza kuisambaza, halafu baadaye nishapata kujua ukweli, fatusbihu ala ma fa'altuhum nadimin. Tunapoambiwa maneno tupime kwanza kabla hatujayasambaza kwa wengine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sairi sahabati ajma'in wa anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jama'a jama'ana hadha jama'ana marhuma wa jan tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruman. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin wa dhilla ash-shirka wal-mushrikin wa dammirka Allahumma a'da ad-din. Allahumma unsur ikhwanina al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma unsur ikhwanina al-mustad'afina fi Palestine. Allahumma shfi mardahum. Allahumma arham mautahum. Allahumma alayka bil yahudi wan nasara wash-shuyu'iyyin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin khususan ikhwanina fi Palestine wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammirka Allahumma a'da ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba.